Ya walichoongea rais pamoja na viongozi wa vilabu, lakini amekutana nao, na baada ya hapo ndio kaja mfululizo wa mwafaka kwamba baada ya hapo dabi inachezwa, imepangiwa tarehe na watu wakajiuzuru na hakuna aliyelalamika. Yani the good thing, wanalalamika mashabiki, ila vilabu havijalalamika. Young Africans wakapandisha posti ya tarehe ya mchezo, bodi ya ligi the same, kila kitu kikaanza taratibu za mchezo. Simba hajapandisha chochote kuhusiana na mchezo, na sishangai kwa nini, kama jambo limemalizwa ndani wakakubaliana watoke nje mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba mchezo uchezwe, Simba singeweza kupinga kama ndani alikubali, hawezi kutoka nje akapinga. Lakini pia hata kuposti sio lazima kwangu mimi ninavyoitazama, kwa sababu sio wenyeji wa mchezo kikawaida.
Simba amerudi kwenye basics.
Yes, yeah, amerudi kwenye basics.
Mwanza alikuwa anahamasisha mchezo.
Yes, sasa hivi yes, amerudi kwenye basics sasa kwamba mgogoro umeisha, mchezo unapigwa, tutapromote maybe siku tatu before, kwa sababu sio mchezo wetu.
Sasa hizi amerudi kwenye basics.
Tutapromote kama katika utaratibu wa kawaida wa kwamba ni mchezo ambao tunakwenda kucheza, ni promotion ya kawaida ambayo waga ipo kwenye ratiba.
Kuita tu.
Ukifuatilia trend waga ni siku tatu before game, mara nyingi wanaanza kupromote kama sio wenyeji wa mchezo, kwa sababu hawatangazi viingilio, hawaiti mashabiki wao, wanatoa tu tarehe ya mchezo ili kwa wale mashabiki wao watakaopenda kukata tiketi waende, lakini hawahamasishi. So nadhani wamerudi kwenye basics. Si tafasiri kama mgomo, si tafasiri kama unyonge, lakini wameona sasa basi, kwa sababu mchezo unakwenda kuchezwa, acha taratibu sasa za mchezo ziendelee.
Ziendelee.
Yes.
Kwenye mazingira hayo,
Yeah.
kwa sababu kuna matamko ambayo Simba waliyatoa kuhusiana na mchezo, na hasa ikiwemo pia kwamba mechi isipochezwa wao watachezwa kibusara, kwa sababu inaonekana tayari busara imekwisha, diplomasia imetumika baada ya kumuona wapo na kiongozi wa nchi namba moja.
Yes. Yeah. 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 To me. Yeah.
Kulikuwa kuna haja yoyote ya Simba labda kutoa kauli nyingine kwenda kwa mashabiki, kwenda kwa wanachama kusema kwamba mechi inachezwa tarehe hii?
Yes. Yeah.
Of course kwenye basics wao hawataki kupromote, lakini baada ya zile kauli kulikuwa kuna haja ya kuwarejea watu wao.
Yeah.
Na nauliza hili swali na Nsajigwa naye atanisaidia kujibu, kwa sababu msimamo wa kwanza ulikuwa hatuta tarehe isibadilishwe.
Yeah. Yes. Isibadilishwe tarehe. Hatutatambua baada ya hapo. Yes.
Kiutu uzima picha tunaziona, lakini nimeuliza hivi kwa sababu tunaona kuna reaction kutoka kwa baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba kwamba Yanga wamesikilizwa kwenye hili, ni kama limekuwa jambo la upande mmoja.
Yes. Yes.
Ili kuweka mambo sawa, kulikuwa kuna haja ya Simba kusema mechi tarehe 25 ili watu waone kumbe klabu nayo inatambua.
Yes, kulikuwa na haja hiyo, ila kuna maswali ya kujibu, kwa maana Simba atakavyorudi na taarifa rasmi kuhusiana na mchezo wa Kariakoo Derby, kuna maswali ya kujibu kwa mashabiki na wanachama wake ya kutoka kwa uongozi. Kwa nini? Ni kwa sababu kulikuwa na sintofahamu, na ndio maana mimi nimeichukua hili sakata tangu lilivyoanza, wote wamekubali kupoteza, yani sio Young Africans, Simba, wote wamekubali kufuta zile dimandi za kwanza zile kwa ukubwa. Simba tunakumbuka alikuwa na dimandi, yeye ndo alikuwa na dimandi za kwanza kwamba apewe ripoti ya mchezo. Tukirudi before kabisa, kabla ya hii picha ya kwanza maridhiano, kulikuwa na dimandi zake hazijawahi kutoka hadharani kusemwa.
Yeah.
Manake huyu mtu kapoteza, yani yeye chochote ambacho Simba alidimandi kwenye huu mchezo hajapata. Tukirudi kwenye uhalisia, manake wanachama na mashabiki wana maswali kwa uongozi kwamba je, mmesimamia wapi? Mko wapi? Tujue nini? Kwa hiyo bado taarifa ilihitajika, ila ina maswali. Hata ikitoka bado itatengeneza maswali, kwa sababu ndio itaamua wanachama na mashabiki wakubali kwamba ni sawa ama wahoji na watoe msimamo wao na wenyewe kama mashabiki. Kwa sababu gani Simba amepoteza? Yaani baada ya kufuta, tumekubaliana kufuta. Yaani kidiplomasia ni lugha ya kwamba tumefuta yote yaliyotokea, tuanze ukurasa mpya. Lakini ndani ya taasisi sasa ya Simba, ukiachana na TFF maamuzi waliofanya, achana na maridhiano waliofanywa walipokutana na rais, achana na demand za Young Africans, chote alichowahi kudai Simba kwenye Kariakoo Derby hii hajakipata.
Si diplomasia imetumika kwa maana
Yes, hajapata. Ndio maana kwamba imefutwa, lakini ndani ya taasisi na mashabiki zako ukija na taarifa haitajibu maswali yote, kwa sababu kuna vitu huwezi kuvisema.
huwezi kuvisema.
Yaani vitu vya kidiplomasia vilivyoongeeka huwezi kuvisema. Lakini bahati mbaya mpinzani wako yeye aliweka wazi dimandi zake mapema ambazo miongoni mwake zimetekelezwa. Maana yeye kashinda. Mashabiki lazima wawe wanyonge, ndio maana unaona kina Mandala wengi tu wana act, na waona kina Simba wote wana react kwamba hawajatendewa haki. Young Africans kasikilizwa, sisi nafasi yetu iko wapi? Maana hata taarifa ya club Bado haitojibu maswali ya wanachama kwa sababu kuna vitu havitosemwa. Yaani ndo bahati mbaya ya busara, yani busara hauwezi kuvisema vyote.
Hawezi kusema vyote.
Lakini ingekuwa kanuni ingeeleweka kwamba hapa jambo limetokea kwa sababu ya ABC. Lakini kwa sababu kuna busara na diplomasia ndani yake na imehusisha viongozi wakubwa, vyote vinabaki off record, huwezi kuja kuvisema kwenye taarifa, muendelee kupromote mchezo. Na ndio maana hata Young Africans hajatoa tena taarifa ya kwamba kutokana na tulichozungumza hivi na hivi hivi na hivi tumekubaliana hivi na hivi.
Kupromote. Nini kimetokea?
Hapana, yeye kwa sababu tu demand zake zilikuwa wazi mapema. Ukiona CEO kasimamishwa unaiona ni Young Africans wameshinda, ukiona mwenyekiti kajiuzuru unaona Young Africans wameshinda, lakini hata wao hawajarudi na taarifa kwa sababu ingeacha maswali, isingejibu maswali yote kwa sababu ya vile vitu ambavyo ni off record, huwezi kuvileta na kila mtu akitaka avifahamu hutovijibu.
Wameshinda.
Kwa hiyo kwa Simba niona kwangu mimi iko sahihi, ndio maana nasema wamerudi kwenye basics, wameamua kufuta.
Utavijua vyote.
Lakini vikao vyao vya ndani wana wajibu kwa kueleza mashabiki kupitia labda matawi, kwa maana mashabiki na wanachama kupitia matawi waeleze kwa ufupi kwamba tumeamua kuzika, twende.
Bika. Twende mbele.
Watakaokubali fresh, watakaokataa fresh.
Kuna
Ndio hali ya football huwa inatokea, sio siku zote utashinda ama utapata ubingwa.
ilivyo.
Hata kwenye hili Simba amepoteza, lakini ana nafasi ya kupambana uwanjani kuweza kushinda.
Sasa hapo unajua hapo unapotumia kwenye mazingira ya Simba
Yes.
Anapoteza.
amepoteza, ndilo eneo ambalo ni kama linachochea au linatengeneza huu mjadala mwingine pembeni kwamba Yanga anaonekana kama alivyokuwa na vihitaji sio vyote, lakini kwa kiasi vimetekelezeka.
Yes. Imetekelezwa.
Umegusa eneo la wanachama. Mimi
Yaani kuanzia ripoti Ibra, we, rudi kwenye ripoti alichoomba Simba, niambie hata kimoja ambacho kuanzia ile siku ya mazoezi baada ya hapo.
kwa sababu kwa sababu ripoti kwa mujibu wa maelezo Yanga alielezwa kilichopo kwenye ripoti Jumatatu iliyopita baada ya kwenda bodi ya ligi kwenye kikao, aliambiwa ripoti na nini kilisababisha Simba akazuiwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Na ndio maana taarifa ya Simba ya Jumanne wakaomba ripoti itangazwe iwe wazi.
Yeah. Wao waliomba ripoti iwe wazi. Yes. Manake wao hata hawana.
Maana ripoti iwe wazi. Na wao wakasisitiza mchezo kuwepo.
Yes. Yes.
Nsajigwa, inawezekana hiki ndicho ambacho watu wanasema au mtaa unaona kwamba kilichotokea mpira haujashinda kama ambavyo kauli ya kwanza ilikuwa inasema. Kwa sababu kama mpira kushinda maana yake itakiwa liwe ni jambo la wazi public.
Yes.
Busara iliyotumika, tuseme kwamba jambo hili limeamuliwa kwa busara na mpira haujashinda, kwa maana hizo changes ambazo watu walikuwa na demand sio kwamba zimebadilisha mpira, isipokuwa imekuwa in favor ya Young Africans.
Of course ni jibu sahihi sana. Ni issue ya busara ambayo imeweza kufanya, kwa sababu ifika wakati ni jambo ambalo lilikuwa linaonekana linaelekea kuwa gumu kuweza kuamuriwa na mamlaka za mpira, kwa sababu ilikuwa na timu mbili ambazo ni kubwa kuliko uwezo wa mamlaka za mpira, na inaendelea tu kutupa picha namna gani ambavyo Simba na Yanga ni wakubwa kuliko chochote, kwa sababu hicho ambacho kinapitia hivi sasa ambacho kinafanya mashabiki wa Simba waonekane wanyonge. Miezi mitatu nyuma baada ya mechi kuahirishwa, wao ndio walikuwa wanatamba na Yanga ndio walikuwa wanaonekana mnyonge. Hizi kauli ambazo wanasema kwamba sasa hizi wao watakubali kuendeshwa na Yanga, kipindi kile wao ndio walikuwa wanatamba na Yanga pia wanazitoa hivyo hivyo kwamba Simba akiamua tu kwamba leo sichezi basi mechi inaghairishwa. Kwa hiyo ni ukubwa tu ambao Simba na Yanga ambao wapo nao, na unatosha kabisa. Inawezekana tutatumia muda mrefu sana kuweza kupata watu ambao kwenye mamlaka za mpira zitaweza kuongoza kwa kufuata kanuni ikitokea majambo yanayohusu watu husika, kwa sababu influence au shinikizo, vitu kama hivyo, lakini pia mfumo wa kiuendeshaji ambao hupo kwa ajili ya kuhakikisha Simba na Yanga wanakuwa salama. Simba na Yanga wanashika karibu kila kitu kilichopo. Kwa hiyo ikitokea hizo Simba na Yanga zipo sawa, si rahisi sana mambo mengine kuweza kwenda. Ndio maana ikatumika nguvu ya ziada ili jambo kuweza kumalizika. Kwa ambako tulikuwa tunaelekea siku ya jana, endapo mechi singesogezwa mbele, maana tuna Yanga singeenda uwanjani leo hii, ilikuwa ni kesi mbili nyingine.
Tulikuwa tunaingia kwenye mgogoro mwingine.
Kesi ya Simba kudai pointi 3 kwamba alifika uwanjani, lakini kesi ya Yanga ya msingi ambayo toka mwanzo ipo ingekuwa inaendelea. Kwa ili kuepusha yote hayo, ndio maana busara ikaingia kati. Kwa hiyo maana mimi nikiangalia hili swala, sioni ambapo mpira umeshinda, sioni ambapo Simba ameshinda au Yanga kashinda. Naona tu ni busara ambayo imetumika ili jambo liweze kumalizika. Kwa sababu kitaka kuanza kufukua fukua makaburi, kila mtu misimamo yake, unaona kila mtu ameweza kupoteza.
Kila upande umepoteza.
Of course.
Yanga.
Msimamo wa kwanza Yanga ilikuwa ni kudai alama 3. Alama 3 za mezani ya kuzipata.
Lakini wao kwenye alama tatu baadaye ilikuja kwamba ili kama kucheza inabidi watu waondoke.
Sasa ndio hiyo tunasema, yani Inawezekana hapo kwenye msimamo wa awali kabisa ambaye ameshinda basi serikali bodi ya ligi, kwa sababu wao walishasema toka mwanzo mchezo utachezwa na hakuna pointi za mezani.
Inawezekana watu wameondoka ndo maana. Kwamba mchezo utachezwa.
Yanga alianza na pointi za mezani mpaka leo hajawahi kuzipata.
Lakini watu wamewajibika. Lakini watu wamewajibika.
Ni issue ya kuwajibika ni issue nyingine tu, na kuwajibika of course utaka kuangalia, inawezekana unaweza kusema pia hawajawajibika kwa sababu issue ya Kasongo itakiwa ajiuzuru, Kasongo asimamishwe ni 50 kwa 50, kesho akirudi na ile barua ambayo imeahirisha mchezo Kasongo ndio yuko pale.
Amesimamishwa. Kuna of course.
Kwa Yanga wameshinda kwenye eneo gani yani hapo?
Ndo maana tunakuja ndo maana swali langu lilikuwa ni kwamba inawezekana maamuzi yaliyofanyika.
Yes.
Okay, labda niseme hivi. Haya maamuzi tuseme kwamba ni diplomasia ya nyi wakubwa tulieni, na sio kwamba mamlaka ya soka ndio imefanya haya maamuzi.
Yes.
Kwa kifupi tu, mamlaka ya soka kwa hiyo
Mamlaka ya soka haipo hapo. Haipo. Hiyo si tushamaliza, ni diplomasia.
ni diplomasia tu kwamba wakubwa tulieni,
Lilichukuliwa, yani mpira ukawekwa pembeni, likawa swala la nchi, maagizo yakatoka, wote mkae kimya, imetokea hivyo.
njooni tuzungumze.
Kwani kuna aliyezungumza? Mimi nimeanza na mfano. Kuna yule aliyezungumza kwamba tumeamua hivi kwa sababu hivi, mchezo umesogezwa mbele kwa sababu gani? Hamna taarifa haijasema kwamba tumeamua kuahirisha hii tarehe 15 kupeleka tarehe 25 kwa sababu gani? Haijasema.
Yes.
Wamepanga tu tarehe mpya. TFF sababu ya kuwasimamisha na Mguto kujiuzuru hazijasemwa. Unaelewa kwamba waliharibu tarehe 7, labda hawakufuata kanuni wakati wa kuahirisha mchezo, hazijasemwa.
Kwamba kwa nini kajiuzuru?
Young Africans hawajasema.
Lakini tulikuwa tunataka wajiuzuru.
Yes, sababu tunazijua sisi lakini hatujaambiwa, na ndio maana ni ngumu kumhukumu mtu ambaye haujaambiwa sababu kwa nini anaondoka.
Au jamejiuzuru.
Kwa hiyo hata kesho akiamua kurudi kama alivyosema Sajigo, na mimi nilikuwa nikisema CEO kasimamishwa, dabi ikiisha CEO karudi kwenye nafasi yake, tusirudi hapa tukaanza kupiga kelele.
Naam. Au hata kabla ya dabi.
Hivi ile taarifa ya tarehe ya mchezo imesainiwa na Kasongo.
Yes.
Yes, huyo huyo ambaye kwa anataka ajiuzuru.
Tunarejea.
Baada ya dabi tusirudi hapa tena kwanza kudiscuss.
Na hata barua pia ya kusimamisha kwa CEO pia alisa ni kidao ambayo anataka ajiuzuru na bado mpaka sasa yupo.
Tunarejea. Nigedau. Bana, siasa za mpira wa Tanzania ni nyingi sana. Young Africans wao wana shangwe lao kwa sababu watu ni kama wameondoka kwenye nafasi, lakini mzunguko namna ambavyo ulivyo kwenye hili Kipenga Xtra imemaliza kama sio kwamba mpira umeshinda, ila busara jambo lifanyike.